Hii ndo chance upataga kuspeak our truth.
Yeah.
Unajua kuna ambassadors wa mziki.
Yeah.
The biggest ambassadors waga ni ma DJ.
Yeah.
Na wacha niseme hivyo cause utapata ma DJs wengi wanaingia ku DJ kwa sababu inakaa kitu cool. Hawajui the responsibility wako nayo. Sio ni kitu nataka kusema hapa. Sasa hii naongea na ma DJ. Ndio ikuje sasa mpaka msanii aweze kugeti chapa, lazima kukuwe na kitu imefanyika huku chini ndio wale corporate waone. So DJ yuko na a very huge responsibility. Si kucheza tu mziki kufurahisha watu. Wewe unabeba culture. Na more so inaanza na culture ya home.
Yeah.
Lazima ukue a Kenyan DJ. We ni DJ wa mziki za Kenya first before anything else. Mimi mtu akiniambia ni ya reggae DJ, mi husema kwenda kabisa. Kwenda kabisa jo buda. Niko na ma DJ wengi wa bese zangu ni wa reggae, lakini I'll have to say the truth.
I understand. Yeah.
Now, ukiangalia amapiano, because nimekuwa naifuatilia sana kwa sababu mimi na like mziki za SA more kushinda za Nigeria.
Yeah.
Kwa sababu wasi wa Nigeria wao hutaka sana kubelong. Shida yao ni America wa inawaharas. Wao hutaka kubelong. No wonder hao walianza kuimba na kizungu nini, but wase wa SA waga wame maintain culture yao. They are using their language. Sasa mi hiyo ndo kitu mimi ulean towards kusikiza wase, cause wananikumbusha vile mimi waga nimededi na Sheng.
Yeah.
Wananikumbusha hiyo kitu sana, hao jamaa wamededi na lugha yao. So hata nikisikia msanii wa Nigeria akiimba na lugha yao, mi waga nasema yes, sawa, ni fiti kufungua world nini, but lazima kuwe na aspect ya uculture yetu isipotee. So ma DJs wengi, kama naweza pick kama DJ Maphorisa, kuna DJ anaitwa Kabza De Small, hao walikuwaga ma DJ wakadecide kukuwa ma producer.
Yeah.
Yaani design moja walijirusha kwa hii music industry, lazima tu push hii culture yetu
To the next level.
to the next level. Pia sisi tukue a part of hii journey. Ma DJ wetu wanafanya nini? Hao ni a part of, wana push culture zingine. So mi ningependa tu wase warudi home. Kama we ni DJ, anza kujiinvolve na wasanii, be part of the process. Making hizi songs pamoja, bring ideas zako.
Yeah, ndio hata ukicheza pia una make do.
Ndio hata ukicheza una make do. Na pia unacheza kitu uko involved nayo.
Makes sense.
Na the biggest thing, una push culture yako.
Mm.
Kwa sababu yes, sisi wote tunatafuta chapa, but I make any sense DJ Mkenya kwenda kucheza Sweden, anacheza reggae Sweden? Mzungu anataka kusikia kule umetoka, hata kuja kuuliza, hey, those songs are hii mwenye kitu spark.
Yeah, kule umetoka.
Ni ndio kitu wase wa mapiano wanafanya.
Yeah.
Maambassador wa mapiano ni wengi. So kujibu saa hiyo story ya vile tulimake chapa kitambo, tulikuwa na maambassadors wa mziki zetu.
Yeah.
From wase wa redio walikuwa the biggest ambassadors wa mziki zetu, ma DJs walikuwa the biggest ambassadors wa mziki zetu hiyo time. So hiyo hype, hiyo vibe ikaspill over to wase wa corporate. Wase wa corporate pia ni mafans tu, so hao wenyewe wanasikia wanasema, hey, hizi noma.
Yeah.
So that's the only way tuliweza kumake hizo machapa. But hawa kidi wa saa hii tutawa encourage, tutawa inspire, but lazima pia tuongele juu ya the root cause, kwa sababu hawa, yani mwanamuziki ni mtu wa kupewa moral.
Yeah.
Mimi the moment Ruka ilianza kuchezwa, kina Jimmy Gathu anacheza Capital, nikajua lazima ni record ngoma ingine kali.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaingia nikarekod Nipe Asali. Nipe Asali pia ikachezwa na kina Pinye kwa The Beat.
Yeah.
Nikasema jamaa mtanjongo matatu jo itakuwa mbaya.
Mm.
So msanii uko gani hivyo?
Mm.
Ni the same tu na mtoi.
Yeah.
Mtoi akitokea namba 3, ukimuencourage atakuwa namba 1.
Yeah.
Ukimbash utamkuta namba 10.
Mm.
But ukimuencourage, correct, wewe endelea nini, atasema sasa mimi namba 1. So msanii ana need encouragement.
Mm.
But the moment hizi mamziki zina take space, kwa sababu mswa radio lazima kae chini ajue nikicheza Afrobeat 6 na nicheze mziki moja ya Kenya, nimenyang'anya, kuna wasanii kadhaa nimewanyang'anya space hapa, which from huu msanii mmoja unaweza angukia Jua Cali mwingine.
Mm. Mm.
From hawa wasanii wa sita unaweza angukia Nameless mwingine, Nameless mwingine, kwa sababu aujui jo kuna mtu, kuna mkidi maybe ana need tu hiyo encouragement tu, si kuwa bash.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtu ana need tu, msee amepotea, maybe ameenda hivi, akiambiwa, kwa mimi nilikuwa nasema tuseme tu ma DJ wangekuwa involved, kama vile kinao DJ Maphorisa wako involved, wangeambia hao mavijana wa Gengeton, buda, hizi makaswa jo zinaleta pressure, sasa jamaa tusongeni.
Mm.
Mimi mpaka niliimba nao.
Yeah.
Mimi reason niliimba nao ni kuencourage jo, kuambia jamaa tuendelee hivyo tuendelee hivyo hivyo.
Mm.
So for our watoi kumake chapa, lazima jo foundation jo ikuwe set.
Yeah. Mm. But hii story ya kutopenda Kenyan music, see, I think ni it's like a very deep problem, because nafeel ilianza na mabuda zetu, then ika spill over.
Yes. Yes.
So do you feel like it's too late, ama wewe unaona bado kuna hopes za one day kuna msetu ataamua, me I'm a Kenyan DJ, play Kenyan music?
Unajua, yes, unajua ukiingilia kitu, hata sisi vile tuliingilia mziki, yes, tulikuwa mafans wa music, but we had to understand.
Mm. Mm. Mm.
Ilibidi to understand the music.
Yeah.
Verse ukuwaga 12 bars, chorus kwa hivi, kuna kitu inaitwa bridge, production kwa hivi, bassline kwa hivi.
Mm.
We had to understand. Ni kama tu jamaa akitaka kuingilia kucode, lazima understand the language.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona? So the moment una decide kukua DJ, this is more than just playing the music.
Mm. Mm.
Lazima understand mimi ni an ambassador of a certain culture.
Mm.
Na culture yako ni culture place umetoka, place umezaliwa. Ni vile sisi tu tuna represent Sheng and everything.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ni the same same way. So as much as hii kitu imekuwa historical, Buda, lazima tuanze kuwa wase wa sharp. Hii kitu ianze kuchange. Kwa sababu kwa nini watu hii wako busy wana represent jo culture ya Kenya, na nyinyi kama DJ am represent culture?